Guys, I hope mko poa. Welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elian. So guys, aki mimi ninakuwa na maswali nyingi kwa kichwa. Kwa nini kila wakati drama za Saudi zinafaa kuwa za Wakenya? Why guys? Kwa nini hakuna siku ingine tutawahi pata like drama za watu wengine from another country apart from Kenya? So guys, leo kuna hiyo video imetrend, aki mwanaume amechapwa, aki wamemchapa. Guys, ushaona mtu watu hawana utu. Kuna kemboi hawananga utu kabisa. And for me personally, I feel sorry for the guy outside there mwenye ana date. Unajua kuna wale watu wako nchi zingine and then like mtu ako Kenya na bibi yake ni kemboi na haujui bibi yako anafanya kazi gani. Ama you are there, you are dating a kemboi, we uko nchi ingine na haujui huyo kemboi anafanya kazi gani. Walai, I feel sorry for you. I feel sorry for you. Maybe you are dating a killer. Yeah, maybe you are dating a killer mwenye atakuja siku moja akuulie kwako. Guys, before nianze hii video, kama wewe ni mwanaume na una date kemboi, make sure unajua kemboi anafanya kazi gani. Kuna wenye wanafanya kwa hoteli, very much okay. Okay? Kuna wenye wanafanya kazi za nyumba, okay. Kuna wenye wanafanya kwa hizi mahospitali kuosha, okay, but just know anafanya kazi gani. Usikuwa unafanya hao wapuzi, una date hao wapuzi wa kujiuza huku. Mwisho wanapiga mwanaume. Imagine hao wasichana guys. Like wamepiga huyo mwanaume wakimwambia shida tu, like shida tu mwanaume hajalipa, ni wale wa kujiuza. Huyo mwanaume amewakula na hajawalipa. Mmoja ana complain hajalipwa, hawajalipwa, mwingine ana complain hajatoshelezwa. Sasa ndio wanatoa kisusu kwa mwanaume wakate. Wanakata tu kisusu juu mtu hajatoshelezwa guys. Kwani mnatakanga aje? You are selling yourself na bado mimi nilidhani mtu ukijiuza tu ni biashara unafanya. Sasa tena unajiuza na unatafuta kutoshelezwa. Hivi mnakuanga, si mrudi tu mkapige umalaya Kenya. Akina venye wa Kenyan men wanakuanga very strong. Kwa nini mnaangusha this our country hivi? Aki mnatuangushia bendera mazi. Eh? Sasa hata mtu anasikia aibu kutembea na hii kitu kwa mkono. Kila drama inatokea Uarabuni tu ni ya Wakenya. Kwa nini hamwachi country zingine at least zichukue kadrama kamoja? Tusikie tu siku moja wa Ethiopia wamefanya kitu. Like every time it's only you Kenyans mko huko nje, and if you are doing that kind of nonsense, kwa nini mna record? Mna record mkipiga mtu na huyo mtu ni Msaudi. Hamjui anytime mnaharibia hata watu wako huku wote. Imagine mnapiga Msaudi. Guys, mnapiga Msaudi na hiyo video ita trend hii Saudi. Hamjui kuwa serikali ya huku inaweza ona hiyo kitu na ichukua hatua. Sisi wenye tuko huku tuadhibiwe kwa kitu hata hatujui. Eh. Unajua ni aibu sana kuona mwanamke guys, ulitoka kwenu, umezaa, uko na watoto, uko na wazazi, like your family. Ni aibu sana kuona unapigania boro, haujatosheka na mboro guys. Ni aibu sana. Of all things. Haujatosheka hadi unatoa kiboro kia mwanaume ukate. Unajua guys, nimewatch hiyo video hata kama sijui wa mwanaume, aki nikajipata nikilia. Nikajipata nikilia and I shared it to some people wenye wako huko nje, maybe wanaweza jua mwanaume, watafute kama ako hai. Manake wakimpiga walikuwa wanasema wanampiga wamuue. Na alafu kuna mmoja alikuwa hapo kando anasema aje, nimewaambia huyu mtu tuue na tutupe zibala. So sad guys. Wanawake hatukuumbwa hivyo. Aki wacheni hizi roho. Aki wanawake tunakuanga viumbe zingine dhaifu. Sasa mkijiweka hii spirit ya uuaji, generation zenu zitakuwaje? Imagine kuna siku itafika utatoka hii duniani na kuna kizazi kyako kitabaki guys. Just imagine uache watoto wako wakiteseka juu ya curse ambayo ni wewe mwenyewe ulileta. Like today you are no more. Watoto wako wata grow up. They will have kids and then your innocent daughter ama your innocent son atafuatwa na spirit ya uuaji ambayo ni mamake ameleta. Your innocent son atafuatwa na spirit ya uuaji ambayo mamake alimletea.
Mtoto wako uone ameenda hivi, ameenda akashutiwa because of you. Wanawake, why are we becoming this heartless? Kwa nini? And it's only in Saudi. Kwa nini mnafanya hizi vitu? Unajua guys, hasira ni hasara. Only I wish, aki guys, I wish mnaweza fanya kazi za nyumba zenye zilituleta huko. Mnaweza kuwa far. Guys, pesa ya umalaya ni pesa imelaaniwa. That money hata utafute hizo miguu mnauza huko nje, mulizipanua kuanzia Kenya, cause personally mimi kulala na mwanaume, mimi hata ni kulala na mwanaume mmoja nasikianga ugumu, ugumu kabisa. Nilikuwa Kenya niko single, naweza maliza hata miezi 3 4. Kulala na mwanaume nasikia ugumu kabisa. Hivyo ndivyo wanawake tumeumbwa. Alafu kuna wewe mwenye kupanua panua panua ni kazi rahisi kwako, kumaanisha ulianzia kitambo. Na hata ukitoka hiyo Kenya, kazi ilikuwa kupanua kufunga, kupanua kufunga, nothing else. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Na ukaona ukuja uiendeleze Saudi. Let me ask you a question. If ulikuwa unapanua hizo miguu zako Kenya na hazikukusaidia, kwa nini una trust hizo miguu zako kwa nje ya wenyewe? Why? Kwa nini usikuje huku ufanye something different? Tumia akili, use your common sense. Kenya ulitumia miguu, haikukusaidia, ilikupea tu mimba ukazaa, zingine mkaabort. That's the only thing miguu ilikuletea guys, mapaja zilikuletea. Kwa nini usikuwe na akili that God amekupatia the opportunity to travel to Saudi Arabia? Kwa nini saa hii usipee mikono yako chance ijaribu? Miguu ilikudisappoint. Kwa nini saa hii usiachane na hizo miguu? Sasa utumie mikono zako mbili zenye Mungu alikupea, uone kama mikono zako zitakusaidia. Sasa nyinyi mnaenda tu mkipanua miguu kujiuzanga, you guys. Hai, unajua guys, hata hiyo malaya mnafanya huko, hiyo ni kazi mnaleta kwa generation zenu. Imagine ule mtoto wako msichana unamtafutia laana ya umalaya, prostitution. Like huyo mtoto Mungu amekupea mtoto mzuri pale, badala ule mtoto vizuri unamtafutia maspirit za umalaya. Uzae ule mtoto hata tulia kwa marriage, hata tulia kwa bwanake. Kwa nini? Shida ililetwa na mamake juu ya umalaya. Guys, kuna spirit mbaya sana ukileta kwa familia yako. Ebu before ufanye kitu, ebu fikirianga watoto. Unajua sasa unafanya kitu, it's your time. Life yako imefika hapo. Uko karibu, like umebakisha miaka chache uondokee hii dunia. Only few years uondokee hii dunia, but kuna wale watoto wako utaacha guys. Utaacha watoto wakiteseka, innocent kids wakiteseka juu ya zile maspirit mnawaletea. Mtu unakuja Saudi umelala na more than, I don't know hata niseme aje. Sijui niseme aje. Si mujipende. Mulianza kujiuzia wa Nigeria. Sasa wa Nigeria waliwakataa. Yes, lala na Mkenya ako na shimo mtu anaweza ingiza kichwa. Si hivyo ndo wa Nigeria waliwaambia? Si hivyo ndo wa Nigeria walikuwa wanasema kwa hizi mitandao? Tuko kwa ba groups zao. Enda Facebook, enda IG, enda Twitter, angalia venye ma Nigerians wanaongeanga about wa Kenya. Siwezi date Mkenya ako na shimo kubwa anaweza ingiza kichwa. Hivyo ndo wanasemanga. Sasa hii mumeingia, mumetoka kwa Mabangladesh, sasa hii tena ni Waarabu guys. Na huyo ni Mwarabu mulipiga hivyo. May God forgive you. And I pray that everything you do before judgment day ifike, I just pray that Mungu utakubali sijui niseme aje, but I just pray utakubali kujirudia na utubu, ndo at least generation yako we set free of the curse yenye unawaletea juu ya vitu mnafanya huku guys. Everything you do inakufuatanga. Usione uko Saudi, uone utaumiza mtu, huyo ni mwanaume mmepiga, mmemwaga damu, hivyo ndivyo mnauana huko nje, mnadungana visu, mnapiganianga hawa wanaume na bado wanaume wenyewe mnawapata. Evil, wicked people. Nyinyi ni wicked kabisa. Watu wicked kabisa.
And I'm not talking about all Kembois. I'm talking to those wenye kazi ni kupanua miguu, kufunga, kupanua. Guys, aka kashimo akachokangi. Ama I guess wanawake tuliumbwa tofauti. Kila mtu ako na utofauti wake. Manake mtu anajiuza from January to December. Hii shimo haichoki. From Monday to Sunday, shimo haichokangi. Hiyo shimo haikugongwa kugongwa, haichokangi guys. May God forgive you. And I just pray that hamukuua huyo mwanaume. Wapigeni tu, nyinyi wapigeni kabisa, mkiwapiga wacheni kuwaua. Usipige uue, piga mtu tu lakini it's okay, God will judge you and your day will come. You know, leo umefanyia mtu chenye umemfanyia, siku yake imefika, but kumbuka kesho ni Mungu anapanga. Haujui kesho yako. Haujui hata usiku, like haujui next minute yako guys, haujui. Haujui, haujui. The way mnachukuanga video, na usichukue uso, chukua, chukua, chukua. How, unajua mimi siamini kama ni wanawake wanatenda hizo vitu, and it's only Kenyans. Only Kenyans. Mumetupakia jina wa Kenya matope, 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 matope. Juu ya nonsense wenu. The more mtu umeuza mamitaro zenu hii Saudi, mumeuza, mumeuza, watu wenu wanakufa nyumbani juu ya umaskini. Mumejiuza, mumejiuza, umaskini inatawala kwenu. And you think you are wise. Ukikaa tu hivi chini utajiona very wise person. Utajiona uko very wise, but you are very stupid. Ujiuze, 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 umasikini inagonga kwenu kugonga left, right, center. Umaskini inamaliza kwenu. Kama kujiuza ni zuri, kwa nini hailetangi mabadiliko kwenu? Juu guys, hizo ni rituals munafanya. Hizo ni ma rituals munafanya na ma spirit na shetani mumempea nafasi atawale maisha zenu. Hakuna siku hiyo spirit ya umalaya itazidi kukua mingi kwako, the same way umaskini inazidi kukua mingi kwenu. Juu Mungu aliwapea chance, mkakuja Saudi mbadilishe life zenu, but instead of that mlikuja huku kazi ni mikono zenu zimejaa damu, mamikono zenu zimejaa damu, damu za kutoa mimba, damu za kuua watu. Hizo ndizo vitu zimejaa kwa mikono yenu na umalaya. Sasa Mungu awasamee sana, but everything you do, kumbuka inakufuatanga hivi nyuma. Na vitu zingine mnafanya, hizo damu zimejaa kwa mikono zenu ni laana mnaletea wa mageneration zenu. Ebu before we mwanamke, before ufanye kitu, kaa chini ujiulize hivi. Angalia yule mtoto wako, chukua picha ya mtoto wako vizuri hivi, iweke hapa mbele. Sasa angalia mtoto wako akifuatwa na hizo vitu zenye unafanya saa hii. Fikiria tu huyo mtoto wako guys. Huyu like mulete hapa mbele. Ongea na yeye ni kama mwenye ako hapa mbele. Eka hata kiti hapo mbele yako. Ongelesha hiyo kiti kama mtoto wako. Jiulize, huyu mtoto wangu life yake itakuwa aje akifuatwa na zile vitu nafanya saa hii? Atakuwa aje? Hebu guys, kama we ni mwanamke na ulikubali kuzaa, jaribu kukua mtu wa maana kwa hii life. Jaribu kuacha legacy yenye watu wataikumbuka. Tenda wema, wema ambao hata saa hii ukikosekana kwa hii dunia, hiyo wema ita protect mtoto wako. Usifanye kitu unaletea watoto wako mashida. I just wish mnaweza kaa chini hata mufikirie life zenu. But I pray that day itafika guys. Nyinyi chomeni tu jina wa Kenya huku, wacha Wakenya tuitwe wauaji, mlituitisha, mlifanya tuitwe wamalaya, sijui nini, tuko na mashimo kubwa zenye zinaweza ingia kichwa. Tushakubali guys. But all in all, hebu kumbukeni wale watoto wenu wako Kenya. Thank you so much guys for watching. Bye.